Asante Keni. Watu wa Ontulili hamjambo. Nyinyi mmenyeshewa, si mmekaa nyumbani kwenu. Endeni nyumbani. Mkikuja hapa shule mnafuata instruction. Habari yenu? Nkethieni na fujo. Kuja shule ni kushangilia na kuambia Mungu asanti. Wewe tayari kwa maadhaji asanti? Hebu nione mkiambia Mungu asanti. Wewe Matombe kwanza, wewe unakaa mbele hapo, you are the worst. Wewe Matombe huwa unakaa huko nyuma, usikae hapa mbele na hiyo. Na wewe mzee, hata wewe ukae huko nyuma. Anabaka kwa wakalambea. Wanafunzi hamjambo. Habari yenu? Hebu onyesheni hawa wazee hawa how to be happy. Sasa unakuja hapa kuleta ustaarabu hapa, my friend. Sasa tukitoka hapo waziri, hawa wataingia kwa darasa, wawe wanafunzi, hawa waende nyumbani kama wazazi. Si namna hiyo? Tuwapange, tupange wazazi. Mmepigia asante, asante. Waziri Loko, our chief guest. Mimi nataka tubadilishe katiba. Naomba tubadilishe, na ndio wanapiga kura. Tubadilishe katiba. Watoto wao ndio wanapiga kura. Watoto ndio wanajua shida. Watoto ndio wanajua maendeleo. Lazima tubadilishe katiba. Watoto wao ndio wanapiga kura. Hawa ni watu waone maendeleo kama hii wafurahie. Mnakuja kufura wakati tumeleta maendeleo. Pigieni Mola makofi. Waziri wetu asante, karibu sana hapa Buuri. This is almost the tailhead ya constituency yetu, ambayo hapa kilomita 4 ni Laikipia Nanyuki. Ukienda hapa juu kidogo kilomita 7 hapo Mount Kenya Safari Club, pale Mheshimiwa Pato huwa anakuja kulala hapo, ndio tunapakana na Nyeri. Hapa tukienda hivi tunaanzana na Kiunjuri mpaka pahali inaitwa Timau. Alafu kutoka hapo tunapangana na Mandamu Masala Kolele mpaka karibu na Isiolo. Hii constituency yetu Wasili ndio kubwa katika kaunti yetu ya Meru, lakini ndio iko na shida mingi kwa sababu there was nothing like Buuri before 1974. Hawa watu ni watu wa kuja kujitafutia, na hapa tuko mchanganyiko maalum. Tuko na Jaluo hapa, tuko na Waluhya hapa, tuko na Wakisii hapa, tuko na Wakikuyu hapa, tuko na kabila sote hapa, na Meru yote iko hapa. Pato, Chuka, Tharaka wote wako hapa, Tigania wako hapa, Igembe wako hapa, Imenti wako hapa, kila mtu wako hapa, na Wasungu na Wahindi wako hapa. Si ni kweli? Sasa Bwana Ruku, whatever happens in Mbeere, UDA ikishinda hakuna kitu tunapatanga hapa. DCP ikishinda Ukoloo hakuna kitu tunapatanga hapa. Wabaki wapi? Huko. Sisi ni watu wa Buuri. Sisi ni watu wa Buuri. Wakati wa Muthende alishinda huko mbele, na huyu ndiye alikuwa yetu, tuko naye hapa, hatusaidii. Sasa mnaniambia nitoke kwa serikali? Asi mnaambiwa hapa, si alipitia hapa juzi akamwambia nitoke kwa serikali? Ule anasema nikae kwa serikali, inua mkono. My friend, nikae na William Samoei Ruto? Nikae na William Samoei Ruto? Inua mikono kama mnataka nikae na William Samoei Ruto. Hebu nione vidole viwili ya two term ya William Samoei Ruto. Wacha nione two term. Wacha nione two term. Wacha nione wazee huko nyuma two term. Wacha nione hapa nyuma nani anasema two term hapa. Wewe hapa waziri, wewe, aha. Hata wewe ni two term. Very good. Mimi nimekuja hapa kwa shauri ya maendeleo. Na ndio nikaambia rafiki wangu Bwana Geoffrey Ruku ambaye tulikuwa naye pale mbunge, Mola akamuonekania akakuwa waziri. Nikamwambia kwa sababu wewe ni rafiki yangu, wewe kuja hapa Ontulili unisalimie, usalimie watoto wangu wa Ontulili Mix. Na sikia inaitwa Mix. Omix. Omix National. I love the confidence, Bwana Shem. Asante. That is the confidence. And I am sure hapa hii factory yetu ya ma financial managers, hii factory yetu ya bankers, hii factory yetu ya watoto wazuri, wakina mama wazuri. Unajua nyinyi watoto mkifika nyumbani, ambieni hawa watu waache mchezo. Wanasiasa na serikali wameniambia barabara iwekwe lami kutoka Katheri mpaka huko kwa KDF. Alafu usiku mnalala na watu wengine ya one term. Mniambie, mmesikia? Mtaniambia? Inua mkono kama mtaniambia wale wana my friend, mtajua hamjui. Niko na jeshi hapa. Ibo karibisha Rukwaja, boka mwinela na Mheshimiwa Pato kabisa na Mheshimiwa John kutoka Taveta. Boka bainela, boka bera ibwega. Moja ni kuwaletea habari njema. Kama sio hivyo, nitaambia Rukwa aambie ukweli. Tuseme ukweli ama tusiseme? Bandurire kena pali yorongo. Temboro wa thirikari kwa nao watu. Si nyinyi mnichagua niwaambie ni mnaletea taarifa mzuri. Tibo bwana tumere mpenda kena mbotho mithagia. Imbotho mithagia. Imbwira mantu amega. Akebo kathikira kimuka daktari. Yes. Barabara tunaambia tu serikali, shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Ndio mnataka nifanye ndugu zangu? Yaani tuwe tume thirikari na totonyo na boy. Si ndio mnasema nifanye hivyo? Ndio mnasema nifanye hivyo? Yaani Gachagua anakuja kutuambia kwake anatembea na barabara mpaka ya lami. Kutoka kwenda kwa madhake ni lami. Kutoka anawaambia ati mtoke kwa serikali. Watu wa bora si wajinga. Asanteni sana, nataka niwatolee kofia kwa sababu Tuesday alianza Ruiru alikuwa na watu 50. Ati, kwa sababu mnataka maendeleo, sio siasa. Watu wa maendeleo, inua mikono. If you cannot appreciate ile kitu, nimejenga police station pale. Inua mkono kama unajua tunajenga. Tumejenga ICT hub pale. Barabara hiyo ndio mnaambia. Tumepromisiwa barabara kutoka Katheri kwenda Msalaba kwenda MCK hapo Kangaita kwenda mpaka kwa Marete mpaka huko kwa nini. Alafu mnaniambia nitoka kwa serikali. Mundu uria mona ngukora akiukiurikie kiara kimwe akiuga ati one term guku ngwamuthamia muinuke kuria mwaimire. Yes. Yes. Kwa sababu hatutakii mema. So mimi sita mambo mengi, niko na wageni, Mheshimiwa Mbwile, Mheshimiwa Pato. Hii community na hii shule wameanza kupangana juu ya maendeleo, na usione kama ni wachache, Bwana Mbwile. Hapa area hii dunia ni kavu, hata kupata hao wazazi kufika hapa ni shida, lakini wako hapa kupokea basi ambayo inanunuliwa na serikali ya William Samoei Ruto. Na nyinyi Bwana Mbwile, wewe na Pato, nataka mpeleke hao watoto Nairobi National Assembly pale mnakanga nyinyi wawili na hiyo basi, sio mtapangana namna gani? Nyinyi mtapangana. Kama mnataka mpeleke form 4 yote, mtapangana na Bwile, kwa sababu nimekuwa kwao Nimekuwa kwao leo, mtarudisha guoko. No bwire bwije. Nani aliwaambia mkuje? Amwezi ni hii safari si yangu peke yangu ama ni aje? Rungu atajua vile atawapanga. Kwa sababu ni father yenu. Na unaona njamba ni mrefu. Bila yako mrefu ndio pesa iko. Namna hiyo. Ama namna gani? Mimi sitaongea zaidi ya hiyo. Mimi nimemaliza ile nilikuwa nataka niseme. Asante sana watu wa media. Kabisa nawashukuru watu wa media. Kwa sababu mlionyesha ulimwengu wote hakuna one term Buuri. Thank you very much. Wengine wenu mmetishiwa kwa sababu mmebroadcast. Asanteni sana. Hii watu wana Ruku, tumekataa hiyo unafiki ya hao jamaa na vibaraka yake. Hii watu watuheshimu. Ama namna, simunipigie makofi hata at least. Ama niende naye. Unajua naweza enda naye? Si mnajuanga mimi naweza kuwa mkali. Wasikiza, nitawashikilia vijana. You are my best friend. I'm so proud of you. Hii shule imetoka mbali, Bwana Bwile. Ilikuwa huko kwa msitu ndani huko. Ndani huko. Ilikuwa na mtu mmoja alikuwa member of parliament. Anafukuza watu huko yote, walikuwa wanafanya kazi huko. Vijana wake wakaashiwa shamba, sasa ndio wanauza, wanakuja kukampeni naye. Nimeambia watu wakule hiyo pesa yote, lakini msimpatie kula. Kuleni hiyo pesa hiyo jamaa ameuza mashamba kawaida yake. Si mnajua? Wembe ni ule. Pesa ikikuja mfanye nini? Kura ni ya maendeleo. Sawa sawa. Mimi mnataka niende nyumbani? Ama niendelee? Bo togoria imagana igor. Haya, wachia hapo. Bwana Bwile,